Salum. Eneo la uwanja la timu ya Simba lililoko Bunju hapa jijini Dar es Salaam liko salama, tofauti na ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa eneo hilo limevamiwa na watu. TBC imetembelea eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 17 na kujionea jinsi lilivyoachwa bila kuendelezwa. Mwandishi wetu Evans Mhando ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akinipa maelekezo ya mwanzoni kabisa kabla ya kuingia ndani ya eneo lenyewe lenye ukubwa wa ekari 17 ambalo kama litiliwa maanani litakuwa na faida kubwa kwa timu hiyo ya Simba.
Unaelekea kama unaelekea kuna mnazi kule.
Kule mbele.
Alafu hapo kunakuja kuna beacon pale.
Operation officer wa timu hiyo ya Simba Stanley Filipo anasema viongozi wanaliangalia eneo lao kwa jicho la mbali mno, wakiwa na mipango mingi ya kuweza kuliendeleza kwenye siku za usoni.
Ndio kwanza uongozi mpya una sasa hivi unakaribia mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nafikiri mpaka miaka 4 inakuja kuisha utakuja kupakuta pako hivi. Kuna kitu kitaendelea, kitu kizuri tu. Ni mipango ya uongozi ambayo iliyopo kuhakikisha na Simba inakuwa na uwanja wake.
Si mbali sana na eneo hilo, bendera ya timu ya Simba naiona ikipepea, ambapo kuna kijiwe cha wanazi wa timu hiyo, na mmoja wanaoishi katika eneo hilo ni Ali Amiri, anaambia TBC kuwa roho inamuuma sana kuona eneo linalomilikiwa na timu anayoipenda likiachwa bila kuendelezwa.
Ila wanapokagua wanaahidi kwamba watakuja kutengeneza, wanakuja wanafyeka, mara miaka inapita mapori yanarudi tena tuwaoni. Sasa tunahisi kama labda wameutelekeza.
Kama miaka 4 hivi iliyopita, wakuu waliokuwa wakiongoza timu hiyo ya Simba walijibu kutengeneza eneo hili japo waweze kupata uwanja wa kufanyia mazoezi kwa timu hiyo, lakini kwa sasa limeachwa kama lilivyo bila kuendelezwa.
Kwa sababu sasa hizi mipangilio ya pesa inapogomba ni hiyo. Unaweza ukapanga mipango bila pesa? Huwezi hata siku moja. Lakini unatakiwa kuwe na mpangilio ya pesa kwanza ndio unaendeleza.
Lakini timu kama Simba kwa sasa hivi ilivyo, kufanya mazoezi hapa sidhani kama inawezekana mpaka pawe viwekwe vipimo nini, iwe sehemu nzuri. Jua ile timu ni timu inayoshiriki ligi kuu, huwezi ukaja kuleta eneo kama hili.
Nimesimama kwenye goli ambalo lililetwa na uongozi uliopita wa timu ya Simba. Wenyewe walikuwa na imani kwamba labda wanaweza wakafanikiwa huko mbele kuweza kuhamisha angalau uwanja tu wa kufanyia mazoezi timu ya Simba, lakini harakati hizo hazijazaa matunda mpaka ninavyozungumza hivi sasa. Ni eneo kubwa zaidi Simba wanamiliki la ekari 17. Kama watafanya uwekezaji hapa wa uwanja na mambo biashara, na hakika Simba itakuwa moja ya klabu tajiri sana yenye uwekezaji mkubwa hapa Tanzania. Ni changamoto kwa uongozi wa sasa uliokuwa chini ya Evans Aveva, na naomba goli kama hili niweze kuliona siku moja Simba wakiwa wanatikisa nyavu katika eneo lao hili na mashabiki wakishangilia kidedea. Kutoka Bunju katika eneo la uwanja wa Simba hapa jijini Dar es Salaam, naitwa Evans Mhando wa TBC.